Mimi naitwa Dr. Fabian Gabriel Besigwa, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa Mara. Magonjwa yasiyoambukiza ni janga kubwa sasa hivi. Tumeona watu wengi au vijana wengi wanakufa kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza, hasa shinikizo kubwa la damu na magonjwa ya moyo. Magonjwa haya yanatokea ambapo mtu anapokula vyakula, yani anakula mlo ovyo ovyo, afuate zile kanuni za vyakula, ambapo anatakiwa ale vyakula kulingana na, kwa mfano, vyakula vya kujenga mwili, kulinda mwili, mboga mboga na vyakula vya matunda matunda. Sasa unakuta mtu anakula vyakula mlo ambao sio mlo sahihi, na magonjwa hayo ni kama vile shinikizo la damu na magonjwa ya moyo, na pia mengine pia ni magonjwa ya pumu. Pumu haitokani na vyakula. Pumu unaweza kuipata wakati wowote ukiingia katika mazingira ambayo yanaweza kukusababisha mzio au allergy, unaweza kupata pumu. Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 11 mpaka tarehe 14 ilikuwa ni wiki ya kupambana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, ambayo pia ni kama vile kisukari, kama vile pumu, kama selimundu. Selimundu ni ugonjwa wa kurithi, mtu anazaliwa nao, na magonjwa mengine mbalimbali. Kwa hiyo siku ya leo ambayo ni tarehe 14 ya mwezi wa 11 2020 ni kilele cha kuadhimisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunasisitiza watu wote wajitokeze kwa wingi waende kupima, kwa sababu huwezi kujua, mtu anaweza kutembea ana magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano ana sukari, ana pressure, ana BP ya kupanda, ana magonjwa ya moyo, yeye hajui. Lakini anapoenda kwa mtaalamu wa afya akapima, anaweza kugundua kwamba hii hali aliyo nayo mtu huyu sio ya kawaida kulingana na umri, kulingana na maisha anayoishi. Na magonjwa haya ambayo sio kuambukiza yametokana na staili mbalimbali za maisha. Mtu anapoingia katika staili mbalimbali za maisha, unakuta anajikuta ameshaingia katika magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo kimsingi nazidi kusema leo kwamba watu wote tujitokeze kwa hii elimu ambayo tumeipata leo, kutaka kupima sukari, kupima shinikizo kuu la damu, kupima pressure, kupima sukari, itatufanya watu wengi tujigundue kwamba tuko katika hali ya namna gani na tuweze kupata huduma ya kitaalamu katika muda mwafaka.
Dr. John Mpande Charles ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, na leo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza. Tumekuwa tukihudumia, kupima, lakini pia kutoa ushauri kwa ndugu zetu wa Tanzania wenzetu na kuwaelekeza namna ya kuweza kuepuka uwezekano wa kupata haya magonjwa. Mwitikio umekuwa mzuri katika siku hizi zilizopita, lakini pia kwa leo ambapo tunahitimisha maadhimisho haya, na leo watu wamekuja wengi wa kutosha.
Kwa majina naitwa Dr. Ridhiwani Saidi, ni medical officer katika idara ya magonjwa ya ndani. Leo hii ni tulikuwa na tukio ambalo tulikuwa tumelifanya pale na linaendelea mpaka sasa hivi pale Mukendo, viwanja vya Mukendo. Pale tulikuwa na watu tofauti tofauti. Kuna wagonjwa wetu ambao tulikuwa tunaendelea kuwaona kliniki, wagonjwa wetu wa muda wote, na wale wagonjwa ambao sio wa muda wote na sio tunaowaona hapa kwetu, lakini pia tulikuwa na watu wapya. Kwa hiyo wale wagonjwa wetu tulikuwa tunawapa ushauri waendelee na kliniki yetu wakiwa wanapata ushauri, lakini pia na dawa zao za kila siku. Na wale ambao tumewagundua kama wana dalili za kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari hatuwezi tukaugundua kwa mara moja, vinahitaji vipimo zaidi ya viwili, lakini pia na dalili za mtu husika. Kwa hiyo wale ambao tumewagundua kidogo wakiwa na dalili za kisukari na sukari yao haiko sawa sawa, tumewashauri warudi kliniki na hapa kwetu hospitalini tuendelee kuwaona tukiwa hapa kliniki, na tukijihakikishia kwamba wana kisukari basi tutawaanzishia matibabu.
Majina naitwa Joseph Mwita, nakaa Rorya. Nimeingia Musoma jana, nilipofika maeneo haya nikaona hii huduma nikapata ili nije nifanye uhakiki, maana kuna magonjwa ambayo ni siri. Saa zingine unaweza ukakuta hujayapata kumbe ulishayapata. Sasa nikaiona hii huduma ikanipendezea, nikaamua kusogea karibu ili nipate huduma. Kwa jinsi nilivyofika hapa, ninashauri jamii zingine kwamba mtu anaweza asijigundue kwamba Amepata maambukizi ya ugonjwa ambao yeye hawezi kuujua. Lakini anapoona muadhara kama huu, kitu kinachokuwa kimeletwa hakina malipo yoyote, na nashauri jamii kwamba mtu asiogope kuja, maana huduma hii inatolewa ni bure.
Kwa jina naitwa Magesa Daudi Majingi. Mimi nimegundulika na ugonjwa wa kisukari mwaka 2019 mwezi wa 12. Dalili nilizozipata nilikuwa ni kiu ya mara kwa mara, kuhitaji kunywa maji muda wote, kukojoa sana. Nikapata mtu akanishauri kwamba nifanye vipimo, nipimwe kisukari. Baada ya kupimwa kisukari nikakutwa tayari ni mhanga wa kisukari, ambapo nilikuwa napima kila mara sukari inasoma ipo high. Wazazi na vijana wenzangu wao wanafanya check up za miili yao mara kwa mara ili waweze kujua au kugundua matatizo yanayowasumbua. Na natoa shukrani pia kwa watoa huduma wetu. Kwa kweli siwezi kufuru, wako vizuri, wanatoa huduma vizuri, wanatokea. Tunapofika hapa tunapata huduma, japo sometime inakuwa sio kwa wakati, lakini tunashukuru sana ilingani na tunapokuwa tumekosa kabisa. Lakini naiomba serikali iendelee kutuangalia zaidi sisi wahanga wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sana sana kisukari, ili tupate huduma zaidi kwa vile tunavyokuwa tumevikosa kama mashine, pengine bima za afya, baadhi yetu wanakuwa ni vigumu, maana wazazi wao au familia zao zina kipato cha chini. Kwao watusaidie kupata bima za afya, watusaidie kupata mashine kwa ajili ya kufanya check up sisi wenyewe, maana bila kufanya check up tunakuwa ni vigumu sana kugundua tupo na hali gani kwa wakati huo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.